Utekelezaji wa ujenzi wa viwanda ni maelekezo kwa serikali yaliyotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeiagiza serikali isimamie uwepo wa viwanda, na wakati wote ilani hii imekuwa ikibebwa na kutoa msisitizo, lakini pia kuishauri serikali na waheshimiwa wabunge wetu. Mimi ni shahidi nikimshuhudia mara kadhaa mbunge wenu wa jimbo la Kawe akiagiza serikali kujenga mazingira wezeshi ya wawekezaji kujenga viwanda na akitoa wito kwenye jimbo lake la Kawe. Sasa singekuwa vyema nikaendelea na hotuba yangu bila kumleta mbunge ambaye amepigania na anaendelea kupigania kwa kuishauri serikali kujenga mazingira wezeshi ili wawekezaji waweze kujenga na waliojenga waendeleze viwanda. Nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge apate nafasi ya kusalimia, na ile kura yenu ile ndio ilimfikisha hapa alipo. Wewe Mheshimiwa mbunge, zile kura zile wamepiga hawa. Karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, Mheshimiwa rafiki yangu na bosi wangu Waziri wa Viwanda na Biashara Profesa Kitila Mkumbo, Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa Amos Makalla na DC wangu na balozi wa ubalozi wa Uswisi nchini Tanzania. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kwa dakika chache niwashukuru sana, nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu ameingia madarakani kwa msukumo mkubwa aliyouweka na mazingira wezeshi aliyoyaweka ya kufanya viwanda vianze kujengwa na viwanda viwe endelevu. Hilo jambo limetusaidia sana sisi wabunge kwenye maeneo yetu kuwa na urahisi wa kuwahimiza watu kuanza viwanda, na viwanda vingi vimejengwa, mojawapo ni Sika. Jambo la pili ni kushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kama kiongozi mkuu wa shughuli za serikali kwa namna unavyoisimamia serikali yetu na kuhakikisha kila jambo linakwenda sawasawa. Lakini jambo la tatu ni washukuru Sika. Kama unavyojua Sika imeanza tangu 1910. Vita vya dunia vilikuja, kimbunga kikapita duniani, Sika ikabaki. Vita vya kwanza vya dunia, Sika ikabaki. Vita vya pili vya dunia vikapita duniani tena, Sika ikabaki. Mafuriko ya pandemic ya COVID-19 yamepita duniani, Sika bado ipo. Uzuri wa kutosha, sasa Sika iko Tanzania tangu 2015 na zaidi ya hapo iko katika jimbo la Kawe. Wanasika nawashukuru sana. Kwa sababu hiyo nikushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi ya kusema na wanasika wa jimbo la Kawe, big up, keep fire burning. Mungu awabariki sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Naona ulivyokuwa unaendelea hapa kama mdadi ukitaka kupanda ile vita ya kwanza ya dunia Sika ikabaki. Ukaona hiyo inakuja. Mpaka COVID Sika bado ipo hai. Vizuri sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kuonyesha umuhimu wa Sika